Ukitaka salama, ishi na sheria hizo Mungu alizokuletea, ziko katika Qur'ani, Sheria za Mungu. Tukitaka salama turudi katika sheria za Mungu. Lakini sijui kama ingali nchi hapa duniani inaishi na sheria za Mungu, sijui. Ana uko Saudia sasa hivi ndio kubovu, afadhali Zanzibar kwa mara 100. Ushafahamu? Huo ndio ukweli ulivyo. Yale mabalaa yote sasa hivi yanayofanyika Marekani yako Saudia, mwalimu. Nenda tu mitandaoni ukaone linajengwa dude gani sijui kule nani kule Jida, kule Jida karibu na Madina kunajengwa huko, iwe kuliko Hollywood huko wapi sijui huko makafiri huko linajengwa pale, alafu mashehe wa Saudia wote wamepigwa plasta midomoni. Sema ukione cha moto. Yuko ifiriti mmoja kule sasa hivi unafanya masara wewe. Yule shehe wangu mswalishaji imamu yule Sudesi alijaribu kusema, alichezea kipondo. Mwenyezi Mungu ana istidraji. Yaani watu kama hawaoni, Kama hawaoni. Basi Saudia sasa hivi ni mbovu, pamebaki hapo Maka na Madina tu. Alafu hiyo Maka na Madina unaipa heshima vipi wakati nchi yenyewe yote huko imeoza? Umefahamu? Hata wana shida gani? Hata wana njaa gani? Wajua sasa hivi ligi ya mpira ya Saudia inashika nafasi ya 3. Wazungu walivyokuwa wanajifanya wanaonda mbali, wale Waarabu eti ligi yao imeanza juzi tu, imepewa daraja, iko nafasi ya 3 katika ligi za kimataifa. Ili ligi ziwe nzuri lazima waje wachezaji kutoka nje. Wachezaji wanaokuja sio Waislamu, wanataka na ile habari ladhi iwepo. Gongo lazima liuzwe Saudia kwa sababu akina Ronaldo wamekuja. Unasemaje bwana? Ronaldo halewi? Sasa lazima iwepo hiyo gongo. Kwa hivyo Saudia sasa hivi gongo ni kitu cha kawaida, kwa sababu wako wachezaji makafiri tele, na wakishakulewa watu si mshikaki lazima upatikane. Sasa unafikiri atatoka pale mtu kwenda kutafuta mwanamke Ufaransa? Vitoto vile vile vya Kiarabu pale watu watajilia. Na akimsikia Ronaldo tena, Allah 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 ya Ronaldo. Ronaldo, kitoto cha mfalme hicho kinalalamika ya Ronaldo kula dadeki. Fama aghna anhum ma kanu yaksibun, hawakusaidiwa na uchumi wao kwa chochote, hawakusaidiwa. Ndio tulikuwa tunasoma thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'iha, ishi na sheria za Mwenyezi Mungu, wala tattabi'i ahwaa, usije ukafata wanavyotaka watu. Kwa nini? Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, wakati Mungu atachukua hatua, hao waliokulazimisha kufata sheria zao hawawezi kukusaidia. Ishi na sheria za Mwenyezi Mungu japo ndani ya nyumba yako, sawa? Huwezi kuzieneza katika mtaa, ndani ya nyumba yako ishi na sheria za Mwenyezi Mungu. Watoto wako, ahali wako, jitahidi, pamoja na kwamba itakuwa ngumu, kwa sababu watoto wakitoka wanakwenda skuli wanaona utamaduni wa kule nje.